Kwa update kama hizi ni kuwa karibu na Uhondo TV kwa kusubscribe Uhondo TV. Katika upande wa michezo ni kiungo wakati wa Tottenham Victor Wanyama amethibitisha kwamba amejiunga na Montreal Impact baada ya Spurs kufikia mkataba na klabu hiyo ya MLS. Wanyama mwenye umri wa miaka 28 ambaye ni mchezaji wa kimataifa wa Kenya amewakilisha Spurs mara 4 tu msimu huu. Impact ambayo mkufunzi wake ni nyota wa zamani wa Arsenal Thierry Henry iliinyuka New England Revolution mabao 2-1 katika mechi ya ufunguzi wa msimu mpya wa MLS siku ya Jumamosi. Klabu hiyo ya Canada ilimaliza katika nafasi ya 9 msimu wa 2019 baada ya kushindwa kufuzu kwa raundi ya muondoano. Wanyama alikuwa kiungo muhimu kwa Spurs alipotua Southampton Juni 2016 ambapo alichezea mara 47 katika mashindano yote na kuifanya klabu hiyo chini ya ukufunzi wa Mauricio Pochettino kuibuka ya pili nyuma ya Chelsea katika ligi kuu ya Premier. Lakini jeraha la goti alilopata msimu uliofuata na tatizo la goti lililomwandama msimu wa mwaka 2018-19 liliathiri mchezo wake Spurs, hali iliyomlazimu kucheza mechi 24 tu katika mashindano yote. Spurs ilikubali kumuuza Wanyama kwa euro milioni 13.6 kwenye Club Brugge ya Ubelgiji na mwezi Agosti, lakini uhamisho huo uligonga mwamba kabla ya muda wa mwisho wa uhamisho wa wachezaji. Tanzania tunajivunia Mbwana Ali Samatta, Kenya wanajivunia Victor Wanyama ambaye alikuwa akichezea ligi kuu ya Premier. Wote hao walikuwa wakiwakilisha vyema Afrika Mashariki na wengine walitegemea baada ya Samatta kujiunga na Aston Villa waenda katika ukanda wa Afrika Mashariki, wakategemea kuona wawakilishi wazuri zaidi. Mmoja amekwisha kung'oka katika ligi kuu ya Premier. Hii ni Uhondo TV, naitwa Emmanuel Chazi.